Tuko hapa kwa ajili ya kesi ya mteja wangu Hall of Fame dhidi ya AZAM Media Limited. Na madai ya msingi ni breach of contract ama uvunjifu wa mkataba, na ni kesi ya madai namba 100 mwaka 2023 ambayo inasikilizwa hapa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Kesi imetoka kwenye usuluhishi na usuluhishi umeshindikana, hivyo tulikuwa tumekuja leo kwa ajili ya kuendelea na kitaalam kitu kinachojulikana kama the final PTC of the case, lakini kwa sababu za kimahakama na utaratibu wa kesi, kesi imeahirishwa mpaka tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kimsingi Hall of Fame ambaye ni mteja wangu aliingia mkataba na AZAM Media Limited mwaka 2020. Ilikuwa ni mkataba wa kuonyesha pambano la ngumi ambayo ilikuwa inahusisha wana ngumi fulani maarufu hapa nchini, na mkataba ule ulikuwa unampa AZAM Media Limited nguvu ya kurusha lile pambano ndani ya muda fulani, lakini inaonekana wazi kwamba AZAM Media Limited alikiuka makubaliano ambayo aliingia na mteja wangu kwenye mkataba ule na aliendelea kurusha pambano lile kinyume na mkataba. Lakini pia walikuwa wamekubaliana ndani ya mkataba ule kwamba kipindi lile pambano linarushwa, basi ili kukuza biashara na ushirikiano huko mbele zaidi ya kibiashara, nembo ama logo ya mteja wangu itaonekana sambamba na nembo ya AZAM Media Limited. Lakini tunaweza tu tukasema kwamba AZAM Media Limited alikiuka kabisa masharti hayo ya kimkataba, na ndio maana tuko hapa. Na mteja wangu anadai dhidi ya ukiukaji huu wa mkataba jumla ya shilingi bilioni 2. Kesi inaendelea tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kesi imeanza mwezi wa 6. Imeanza mwezi wa 6 na bado haijasikilizwa. Kesi bado iko kwenye hatua za awali. Na ndio maana nilisema hapo awali tumetoka kwenye usuluhishi, lakini usuluhishi umeshindikana. Pande zote mbili zimeshindwa kuingia makubaliano ya kumaliza shauri hili nje ya mahakama, na ndio maana tumerudi hapa kwa ajili ya kuendelea na shauri.